Lakini ukatili wa kingono, hii ni kitendo cha kumlazimisha mtu kushiriki shughuli zozote za kingono bila ya ridhaa yake. Moja ya matendo hayo ni ubakaji, ulawiti, kubusu, unambusu mtu akiwa hayuko tayari. Huo ni ukatili. Yaani unaona mtu amekaa hapo unaenda unambusu tu bila yeye kukubali, hiyo ni ukatili. Lakini kumshikashika mwili, kumsemea maneno ya kumshawishi akiwa hayuko tayari, bana mimi sitaki wewe, ye. Lakini pia liko la utakaso kwa ujane. Utakaso wa ujane ni ile kitendo cha mke anafiwa na mume, alafu nyewe mnamtafutia mume. Yaani mke amefiwa na mume wake, nyie mliobaki huku mnajadili kumpelekea mume mwingine mnamtaka nyie, sio yeye. Mzee wa mila, Mzee Chipenya, unayasikia haya kweli? Nei akunoputushe mandi maleshe ngawa neyo dunia jibadilishe mpaka wapinje bayene. Ukatili wa kisaikolojia, hiki ni kitendo anachofanyiwa mtu kwa lengo la kumsababishia madhara kiakili, kimawazo au kihisia. Maana yake ni nini? Ikiwemo na matendo ya kushusha heshima ya mtu, matendo ya kushusha thamani ya mtu. Unamuita majina mabaya, yeye anaitwa Abdalla, wewe ukamuita jina ambalo si la, ya, jina ambalo si sio halisia. Unamfanyia matendo ya kumwaibisha mtu, unamfanyia kitendo cha kumtenga na familia, unafanya matendo ya vitisho yenye vitisho, kumpa vitisho pamoja na lugha za matusi ya nguoni na kumfedhehesha. Jingine ni kumsafirisha mtu kumpeleka asikokutaka. Wewe unamwambia kuanzia leo na kupeleka na Mangale, akatendendi kuna Mangale. Au unabeba watu unawapeleka taifa la nje wakiwa wajua wanaenda wapi, wakienda huko wanakwenda kufanya majukumu ambayo hakustahili, hayataki na asingekubali kufika huko. Au kumtisha mtu na silaha, kumpa adhabu ngumu ya zaidi ya tukio lenyewe, lakini pia na nani yake, uwezo wake. Kuna ukatili wa kiuchumi, ubaguzi katika fursa za kiuchumi.